لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa eidukum mubarak. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku tukufu kama hii ya leo, siku ya Eidul Adha al-Mubarak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu na kuwatizama kwa jicho la huruma Waislamu na wasiokuwa Waislamu kote ulimwenguni, wale waliokuwa katika dhiki, shida na matatizo, wale wenye maradhi, wale ambao wako katika vita, wale waliopokonywa ardhi zao, na kila binadamu waliokuwa katika dhiki na shida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za siku tukufu kama hii ya leo amkunjulie mambo yake, ampe wasaa katika mambo yake, ampatie makharaja, matokeo katika changamoto zinazompata. Leo ni siku ya Eid, siku tukufu, siku ya furaha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, walau shaa rabbuk, na lau Mola wako mlezi angetaka, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, angewafanya watu wote kuwa ni umma mmoja. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Lakini binadamu wameendelea kuwa katika ikhtilafu na tofauti, ila yule aliyepata rehma za Mola wake mlezi. Na kwa sababu ya rahma Mungu kawaombeni, na kwa sababu ya ikhtilafu Mungu kawaombeni, au kwa sababu ya vyote hivyo. Tofauti katika maumbile ya binadamu ni rehma na ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu. Maisha ya binadamu na uhai hauwezi kuendelea kuwepo kama hakuna tofauti za kimaumbile. Mwenyezi Mungu kajalia usiku, akajalia na mchana. Lau angejalia usiku sarmadan ila yaumil qiyama au mchana sarmadan ila yaumil qiyama, maisha yangekuwa ni magumu. Binadamu bila tofauti za kimaumbile asingeweza kuendelea kuishi. Kwa hivyo kuna tofauti katika maumbile ya binadamu kwa ujumla, katika vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu vyote kwa ujumla kuna tofauti, na hizi tofauti ni kwa ajili ya maisha kuendelea kuwepo. Lau kama aina ya vyakula ambavyo binadamu anakula ingekuwa ni aina moja tu, binadamu asingeweza kuendelea kuwepo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaweka aina mbalimbali, anuai za vyakula. Haitoshi kula aina moja tu ya chakula ukaendelea kupata afya na kuendelea kuwa hai. Mwenyezi Mungu hakufanya aina moja tu ya matunda iwe basi ni maparachichi tu, hakuna tunda jingine.
Binadamu angekosa vitu vingi sana katika mwili wake na hatimaye maisha yake yangekuwa ni ya taabu. Kwa lugha nyingine, asingeendelea kuwepo, kwa sababu machungwa yana virutubisho katika mwili wa binadamu, yana mahitajio katika mwili wa binadamu, maparachichi, mananasi, maembe, ndizi. Mwenyezi Mungu kaweka tofauti katika matunda kwa sababu uhai wa binadamu unahitajia tofauti katika maumbile yale. Lakini anavyovipata binadamu, anavyokula binadamu, vinampa vitu tofauti, havimpi kitu cha aina moja tu. Kwa hivyo utaambiwa matunda haya yana vitamini hii, na haya yana hii, na haya yana hii, na haya yana hii. Kwa hivyo mkusanyiko wa yote ndio unaokufanya wewe upate faida, uendelee kuishi. Ile tofauti iliyomo katika matunda mbalimbali ndiyo inayomsaidia binadamu kile atakachokula apate vile vinavyohitajika vyote ili aendelee kuwepo hai. Sasa kama ni vitamini ziko aina mbalimbali, kama ni B iko B1, B2 na kuendelea. Kwa nini Mwenyezi Mungu aweke vyote hivi? Kwa sababu binadamu hahitaji kimoja, anahitaji aina mbalimbali ili aweze kuendelea kuwepo. Hata tofauti za kijiografia, hata tofauti za misimu, zote binadamu anazihitajia na viumbe vingine vinahitajia ili viendelee kuwa hai. Lau pangekuwa na msimu wa aina moja tu, ikawa maisha ya binadamu kuna kiangazi peke yake tu, basi maisha yangesimama na viumbe vyote vingekufa, kwa sababu mwaka mzima ni kiangazi peke yake. Na lau kama ingekuwa ni msimu wa mvua peke yake, mwaka mzima ni mvua zinanyesha, mazao yangekufa, mimea mbalimbali ingekufa, wadudu, wanyama na binadamu wasingeendelea kuwepo. Kweli mimea inahitajia mvua, lakini ndio mvua mwaka mzima? Kama ni mwaka mzima basi itakufa. Kwa hivyo hii misimu vile vile ni kwa ajili ya uhai kuwepo. Hakuna msimu mmoja, kuna misimu tofauti. Hivi ndivyo Mungu alivyojalia. Wewe binadamu una madini mbalimbali katika mwili wako. Udongo una madini mbalimbali, hauna aina moja ya madini. Je, udongo ungekuwa na aina moja ya madini, mimea isingeweza kustawi. Na yale madini yaliyokuwa katika udongo, binadamu anapokula mimea anapata madini vile vile kwa sababu ya ile mimea, aina mbalimbali za madini. Lau ingekuwa ni aina moja tu, basi binadamu asingeweza kusurvive, asingeweza kuendelea kuwepo. Lakini Mungu akaigawanya ardhi hii. Kuna sehemu ambazo ni sehemu za jangwa, kuna sehemu za nusu jangwa, kuna sehemu sijui ni za savana, kuna sehemu mbalimbali. Ardhi hii ina tabia tofauti. Udongo vile vile una tabia tofauti, sio tabia moja tu. Kuna udongo mweusi, kuna udongo mwekundu, kuna udongo wa kichanga, na yote hayo kila mmoja ana sifa zake tofauti na mwingine. Kisha pakawepo mimea ambayo ukipanda hapa itastawi, lakini hapa haitostawi. Kwenye jangwa itastawi, lakini maeneo yasiyokuwa ya jangwa haiwezi kustawi. Maeneo ya baridi zaidi itastawi, maeneo ya joto haiwezi kustawi. Kisha Mungu akawagaieni nyie ambao hamuwezi kupanda mimea fulani, mnaweza kupanda mimea mingine ili maisha yaendelee kuwepo. Kwa hiyo kuna kuhitajiana kwamba nyie mtahitajia wale na wale watahitajieni nyie. Wale waliokuwa jangwani pengine mazao ni machache, Mungu akawawekea katika ardhi vitu vingine, akawawekea gesi, akawawekea mafuta, akawawekea aina mbalimbali ya rasilimali katika ardhi yao, ambayo nyie ambao hamna, mna ardhi nzuri, mnahitajia wao wawapeni kitu katika ardhi yao, wawapeni mafuta, wawapeni gesi na vitu vingine. Sasa wewe utalima muhogo, mwingine atalima mahindi kutokana na ardhi yake, na Mungu kagawa namna hiyo. Ardhi moja, aina moja, yenye sifa moja ilikuwa haitoshi. Lazima pawepo na tofauti mbalimbali za ardhi zitakazoleta faida ya jumla kwa binadamu Wote. Hivi ndivyo tunavyoona na mifano mingi mnayo nyinyi. Ukija katika uchumi, na Mungu akajalia kwamba watu wote hawana aina moja ya uchumi. Lau watu wote wangekuwa wakulima tu, ingekuwaje? Watu wote wangekuwa ni wafanyabiashara, nani angenunua kwa mwenzake? Watu wote wangekuwa ni wafugaji, ingekuwaje? Watu wote wangekuwa ni wavuvi, ingekuwaje? Lakini wewe ambaye hata bahari huijui, unapenda samaki na unakula samaki. Wewe ambaye hujui kufuga, unahitajia nyama. Katika biashara akaweka anuai za watu, watu tofauti tofauti. Nyote hamfanyi biashara moja. Ukipita mtaa mmoja unakuta biashara masha Allah 20 30. Kwa sababu bila tofauti hiyo maisha ya kiuchumi yanasimama. Yanasimama. Huyu atauza nyama, huyu atauza vitunguu, huyu atauza sijui mavazi. Tofauti mbalimbali katika biashara ndizo zinazosimamisha uchumi wa jamii ya watu. Na Mungu akaelezea hilo katika Qur'ani kwamba ametuweka katika hali ya tofauti ili tutegemeane. Baadhi wawahitajie wengine, wawe dhalili kwa wengine, na kila mmoja anamhitajia mwenzake kwa sababu ya hizi tofauti. Kwa hiyo maisha ya kiuchumi yanasimama. Mkulima anahitajia kwa mfanyabiashara, lazima alime ili apate, na shughuli nyingine zote za kiuchumi, za kimaisha. Huyu ni mwalimu, huyu ni mfanyabiashara, huyu ni dalali, huyu sijui ni kadha. Hii tofauti ni kwa ajili ya kusimamisha maisha ya kiuchumi, lakini vile vile katika level ya fikra, mitazamo na ideolojia. Lau kama binadamu wote wangekuwa na mtazamo mmoja, harakati za kiilmu zingekufa, zingesimama, zingekufa. Kwamba nadharia ikishatoka hakuna inayokuja kutengua. Watu wote wana mtazamo mmoja tu, maisha ya fikra na ilmu yangesimama. Kwa hiyo kimtazamo, binadamu wana mitazamo tofauti, na uhai wa kiilmu, uhai wa kifikra, uhai wa kiideolojia uko katika ikhtilafu za kimtazamo. Kama hakuna ikhtilafu hizo, uhai huo unakuwa haupo, ilmu inasimama. Kwa hiyo binadamu wataendelea kutofautiana tu katika mitazamo yao. Fikra itatenguliwa na fikra nyingine, ideolojia itatenguliwa na nyingine. Hatutosimama siku moja tukawa na mtazamo mmoja tu, sio maslahi ya kielimu. Na ndio utaona kwamba binadamu kila anapogundua jambo huja binadamu mwingine akalitengua na akabuni jingine na jingine na jingine. Lau kama ustaarabu ungekuwa ni mmoja tu, binadamu asingefaidika na haya maisha. Na ndugu zangu, tunapokwenda leo hii, tunakwenda katika ulimwengu ambao tunalazimika kuwa na mtazamo mmoja na kibla kimoja, jambo ambalo linahatarisha haraka za ilmu za binadamu, maendeleo ya binadamu. Lugha zikiwa tofauti ni manufaa kwa binadamu. Miaka 70 iliyopita palikuwa na lugha kiasi 6,000, nusu nzima 3,000 na zimekufa. Ikhtilafu za lugha ni faida kwa binadamu, kwa sababu lugha si mawasiliano tu, ni fikra, ni elimu, ni jahazi linalobeba mawazo na ilmu na dhana mbalimbali. Kwa hivyo ubunifu wa binadamu hauwi ni wa binadamu peke yake, unakuwa ni mali ya binadamu wote. Ubunifu wa binadamu ni mali ya binadamu wote, kwa sababu husaidia kukua kwa binadamu kwa ujumla. Kwa hivyo Kiswahili kikifa, maana yake neno ugali litakuwa limekufa.
Neno ugali likiwa halipo, sio kwamba halitokwepo tu, na ugali utakuwa haupo, hautokwepo. Ugali ukitoweka kwa aina zake zote, bada, sembe, dona, vyote vimetoweka. Binadamu alipobuni mpaka akapika ugali, haikuwa ni haraka ya siku moja siku mbili, ni ubunifu uliochukua muda, sio mpaka dona likagunduliwa. Kwa hivyo binadamu kwa ujumla atakuwa amepata hasara ya kupoteza ubunifu huu katika hadhara na ustaarabu wa binadamu. Kwa maana hiyo ni kwamba ikiwa lugha moja imepotea, tumepoteza sehemu kubwa ya ubunifu na ustaarabu wa binadamu katika maisha. Haya ziende zipotee zote, ibaki lugha moja tu, maendeleo ya binadamu na ubunifu wake utaendelea kufa, kwa sababu maana ya ustaarabu ni kukamilishana, kila mmoja anamwathiri mwingine. Zile tofauti tulizokuwa nazo sisi ni kwa maslahi yetu sisi sote. Ustaarabu wetu ni kwa ajili ya kukamilishana, tufikie ukamilifu. Kwa hivyo wajaalnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kujuana sio tu kujua huyu ni Mwafrika, ni Mpare, anatoka Afrika, lakini ni kujua maisha yake kwa ujumla na ubunifu wake, na wewe ukafaidika. Ni kujua ile hadhara aliyoitengeneza, ustaarabu aliokuwa nao, jambo ambalo ni faida kwa binadamu wote, halitokuwa ni faida kwa jamii duna jamii nyingine. Kwa hivyo fikra zikiwa mbalimbali, jamii inastawi, inakuwa. Lakini binadamu anapochukulia tofauti ya kifikra na kimtazamo akaichukulia kwamba ni chanzo cha uadui, hatokuwa na mtazamo mzuri katika kutizama hii neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mbona vitamini hazigongani? Zote zinashirikiana kukusaidia wewe. Mbona matunda mbalimbali hata yakipandwa katika ardhi moja, kila moja linatoka na sifa yake bila ugomvi, na vyote vinamsaidia binadamu, kwa sababu lazima viwepo. Mbona dunia hii kwa kuwa na ardhi zenye sifa mbalimbali zinasaidia dunia kuendelea kuwepo? Kila sehemu inatoa mchango wake katika kuhakikisha uhai unakuwepo. Kama Mungu ameweza kuunda anuai mbalimbali, kuumba anuai mbalimbali za samaki, wanyama na vingine, kwa nini pasiwepo na aina mbalimbali za fikra na mitazamo? Na binadamu akue kupitia daraja la fikra za mwingine, zimnyanyue, akue, afikie katika kilele. Kwa hivyo hatupaswi kuua ikhtilafu, tunapaswa kuzitumia vizuri kwa manufaa ya kukua kwa jamii, na wala hatuwezi kuzimaliza ikhtilafu kwa sababu ndio msingi wa kuimarisha jamii. Uchumi ukiwa aina moja, ukazuia aina moja ya watu kufanya biashara, kufanya uchumi, tukawa na watu wa aina moja tu, wote wavuvi, hakuna uchumi. Haraka ya kiuchumi itakufa. Vile vile katika mambo ya kifikra na kimtazamo. Sasa watu walioendelea ni watu wanaochukulia ikhtilafu kama fursa ya kujenga msingi wa maendeleo, na wala si fursa ya kujenga chuki baina yao, kwa sababu hakuna atakayekuja yoyote duniani akaondoa ikhtilafu za mitazamo. Hakuna. Masahaba mbele ya Mtume wanatofautiana, wanaoitwa kwamba ni maimamu wanne wana ikhtilafu, lakini waliishi kwa amani, waliishi vizuri, kila mmoja alimheshimu mwenzake. Tuna ulamai wetu wanatofautiana sana katika fikra zao na hata katika ahkami na fatawa zao, lakini wanaheshimiana sana. Katika ulimwengu wa Ahlul Bait utakuta kuna Husainia zimepangika katika mtaa mmoja, Husainia 4, 5, 6 katika miji kama Iraq, kama Irani na pengine. Na maimamu na mahutaba wanaalikana katika khutba, kwa sababu mitazamo na mielekeo tofauti inatakiwa itustawishe zaidi, itutie nguvu zaidi. Kiongozi yoyote atakayesimama kusema anataka kuondoa tofauti baina ya watu hawezi, bali anatakiwa asimame kujaribu Kuwaleta watu pamoja na tofauti zao, ili kila mmoja aheshimu tofauti ya mwenzake, tofauti na mwenzake, na tuishi katika mazingira ya kwamba tunaheshimiana katika tunayotofautiana. Yale tunayotofautiana tunaheshimiana, na yale tunawafikiana tunashikamana, tunakuwa pamoja, tunaendelea kuendana. Hii ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu kuweka ikhtilafu katika maumbile, ikhtilafu katika kila alichokiumba, ikhtilafu katika sura zetu, ikhtilafu katika muonekano wetu, katika rangi zetu, katika maumbile yetu, katika vionjo vyetu. Ni rahma. Na tumewahi kusema kwamba lau Mungu angetupa vionjo vya aina moja sote, unataka mwanamke wa sampuli fulani tu, watu wote wakawa na kionjo cha aina moja, wasiokuwa hao wataolewa? Wanawake wakawa wanapenda mwanaume wa aina fulani tu, haya waume wengine wangefanyaje? Lakini kila mmoja ana kionjo chake. Akitizama, umempendea nini wewe? Anasema wewe acha tu, wewe acha tu. Mbona makengeza? Anasema hayo macho yake ndio yananiua. Kwa sababu Mungu kaweka tofauti. Hizo tofauti ndio ladha yenyewe, ndio rahma yenyewe. Kwa hivyo ukiona hauvutii kwa watu, ujue bado hujakutana na yule ambaye ana kionjo chake.
Allahumma salli ala.
Ukikutana naye akakupenda mpaka mwenyewe unajishuku, sasa kanipendea nini mimi? Kila ukitizama unasema mimi nina nini? Lakini ndivyo Mungu alivyoumba, kuna rahma ndani yake. Hii ikhtilafu hii tofauti ndio inaofanya taasisi ya ndoa pia iwepo. Kwa hiyo tuchukulie ikhtilafu kama ni rahma itakayoendeleza maisha ya binadamu, na kuiondosha kabisa ni kuondosha uhai wa kiuchumi, uhai wa kimaumbile, uhai wa kifikra na kiideolojia, kiilmu. Alhamdulillah haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala: wa adhin fi an-nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, hija ni mahala wanapokutana watu wa aina mbalimbali kila mwaka. Katika hija kuna mkusanyiko wa watu wenye sura tofauti, wenye vyeo tofauti, wenye rangi tofauti, wanaotoka katika maeneo mbalimbali tofauti ya kijiografia. Wote wanakwenda kukutana katika eneo moja. Unaweza ukafika pale ikawa kazi yako ni kushangaa aina ya watu, kama hawa watu mabwana ni kutoka wapi? Mbona wana maumbile makubwa hivi? Hawa jamaa wa kutoka wapi? Mbona wanene namna hii? Mbona warefu hivi? Mbona wafupi hivi? Mbona rangi zao za sampuli hii? Mbona macho yao sampuli namna hii? Kwa hiyo ukifika unaona khalqi ya Mwenyezi Mungu na unaona shani yake katika viumbe. Binadamu wa tofauti wote wanakutana katika ardhi moja, wote wanafanya ibada ya sampuli moja, wote wanavaa nguo za namna moja, ili ukamuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyake, ili ukafahamu kwamba tofauti zetu hazitaki zilete ikhtilafu, zilete mzozo, kwa sababu hauruhusiwi wewe hata kama una uwezo kuvaa saa ya pambo, kuvaa cheni ya pambo, kuvaa pete ya pambo, kutumia uturi au perfume, hauruhusiwi. Ukiwa ni waziri utavaa mashuka mawili kama yule mtu ambaye kasaidiwa tu hija. Ukiwa ni mfanyabiashara mkubwa, ni mfalme, utavaa vile vile. Hakuna tofauti, kuonesha kwamba hizi tofauti zetu za kimaumbile haifai iwe ni tofauti kijamii. Kijamii inatakiwa tukubali usawa huo, kwa sababu hujawa tajiri ila kwa kukusanyiwa na maskini.
Hujawa ni mfalme ila kwa kuwa kuna raia. Hakuna raia huwezi kuwa mfalme. Ufalme wako ngazi yake ni nini? Ni wale raia ambao si wafalme. Wale ndo wamekufanya ukapanda ngazi mpaka ukaitwa nani? Mfalme. Kama hawapo wewe sio mfalme. Kama hakuna raia wewe sio raisi. Kama hakuna maskini wewe sio tajiri. Kwa nini uwadharau hao walokufanya uwe tajiri, walokufanya uwe raisi, walokufanya uwe waziri, uwe ni mfalme? Kwa hivyo utagundua kwamba wewe hapo ulipofikia ni kwa sababu wale wasiokuwa wewe wamekubali uwe pale, na wasipokubali cha moto utakiona. Umma ukitaka kukuondosha pale ulipokuwa unaondoka. Umma ukiamua kwamba haununui bidhaa zako unakuwa maskini, kwa sababu umma ndio uliokufanya uwe nani? Tajiri wewe. Sasa hija ni mahali pa kuondosha kibri, pa kukufanya uelewe kwamba hao wote ni sawa na mimi, tumeumbwa na Mungu mmoja na tofauti zetu sio sababu ya kudhalilishana. Katika hija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawasahau maskini wale ambao hawawezi kwenda hija, akatutaka sisi hata kama hatujaenda hija tuchinje kadri unavyoweza, chinja yule jirani, ndugu na yeyote yule ambaye hana uwezo, mgaie katika hicho ulichochinja, ili na yeye aweze kusherehekea siku ya Eid. Ni wajibu wetu sisi, kwa anayeweza yoyote yule achinje, japo mbuzi, japo kondoo, ng'ombe, achinje. Yule ambaye yeye hastahiki kupewa ajitahidi kutoa kuwapa wengine, ili sikukuu hii ya Eid iondoshe ikhtilafu za kiuchumi angalau kwa siku moja tu. Tuna tofauti za kiuchumi, lakini hii Idi tuhakikishe watu wote wako sawa, wale nyama, wale wali, wale pilau, wale biriani. Haitoshi tu kumwalika nyumbani, fanya na nyumba yake ifuke moto, moshi, wale kwa uhuru. Katika kualikwa hakuna uhuru sana katika kula. Acha kidogo wale watoto watembee na nyama katika nyumba ile wakicheza nazo, wale kwa uhuru. Tuna siku tatu. Umeshindwa kuchinja leo, chinja kesho. Kesho umeshindwa, kesho kutwa. Uhakikishe kwamba na wewe umewapa sadaka majirani.
Allahumma salli ala.
Na huku kuchinja katika Uislamu ni kafara, kunazuia mambo mengi. Waswahili wakisikia kafara wanashtuka, kwa sababu neno kafara limetumika vibaya sana, lakini ni neno la kisheria na ni zuri, sio zile kafara za Kiswahili, za Kipare, za Kichaga. Kafara kwa maana ni kinga ya kuondosha mambo mengi ya balaa, ni qurbani, ni kitu cha kukaribisha na Mungu. Hiyo ndio maana yake kisheria. Chinja, uondoshe balaa katika nyumba yako, utoe sadaka. As-sadaqa tadfa'u al-balaa, sadaka huondosha balaa. Inna a'tayna.